Mtazamaji wa The Dark ya Bongo5, leo tuko huku Ilala na kubwa zaidi, mapema wiki hii tulipokea simu kuhusiana na mmoja kati ya washiriki wa BSS 2020 ambaye alishiriki naye kuonyesha kipaji chake, lakini baada ya mashindano ambacho amekipata kuna vitu vimetokea ndivyo sivyo, sasa unyanyasaji wa kwenye mitandao ya kijamii. Na kikubwa zaidi kuna klipu ambayo ilikuwa inamuonyesha akicheza ambayo wengi wameitafsiri vibaya, na nitazungumza naye, huyu anaitwa Razak kama sikosei, kuhusiana na klipu hii ambayo imemletea shida sana kwa wazazi wake, imemletea shida mtaani, lakini pia kwa Watanzania wengi sana ambao wamekuwa wakimtumia message chafu, message za ajabu ajabu. Naye tutazungumza naye kuhusiana na hili tukio na limemwathiri kiasi gani. Razak, mambo ni aje?
Poa tu kaka.
Kwema kabisa.
Kwema tu.
Pole sana ise.
Asante.
Okay, unaitwa nani wewe?
Mimi jina langu naitwa Razak Daudi. Ni msanii, naimba, pia ni mwigizaji. Sasa ni mwaka jana ambayo ilikuwa kama kwenye mwezi wa 8 au wa 7, tuliona matangazo ya BSS. Ikabidi kama mimi msanii nikaonesha kipaji changu. Nikamwambia wazazi wangu, bwana mimi naenda kuonesha kipaji changu, akaniruhusu. Nikawahi saa 11 pale nikapata nafasi ya kwenda kuonesha kipaji changu. Nikaimba, ila sasa kwenye uimbaji mimi nakuwaga na vibe. Nikiwa naimba sasa nikawa nacheza kwa sababu nishazoea. Nimeimba ni taarabu ile ilikuwa.
Wimbo gani ule?
Ule kuna bendi inaitwa Wakali Wao, niliwahi kuisikiliza inaitwa sijui Kalieni Viti, ila tu najua kuimba, ila jina la wimbo ndo silijui.
Hebu tu kwa mtu ambaye asiyojua kilichofanyika ilikuwa ni kitu gani?
Yaani mimi si nilikuwa naimba, kwa hiyo nilivyokuwa naimba nikawa nacheza. Kwenye kucheza pale sasa watu wakaja kunichukulia mimi tofauti. Nilikuwa na akaunti yangu ya Insta kubwa, nikabidi wamenichukulia mimi shoga.
Wamekuchukuliaje?
Alafu mimi sipo hivyo. Kwa hiyo nikawa napokea comment, nimetukanwa sana, ila nikachukulia tu sawa kwa ajili ya wasanii wangapi wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikaona kawaida. Ila sitoshe nikawa nasumbuliwa kwenye message. Mtu anatuma mambo vipi fresh, namjibu dogo naomba namba zako. Namuuliza shida gani wewe nitumie, kuna deal tulifanya. Namtumia, akinicheki anaanza kuniletea mambo tofauti. Mwingine anatuma message anatukana kabisa za matusi. Mimi ninavyoona vile nakausha, ila isitoshe kuna wasanii tu wakubwa wamenitafuta. Mimi nilivyoona vile nikashtuka, kwa sababu mimi ni msanii, nataka nifikishe ujumbe wangu sehemu fulani, watu wanione, nipate hela, kwa sababu nahangaika kwenye sanaa muda mrefu. Tunakataa kazi za kufanya huku mitaani, tunataka tuoneshe uwezo wetu, tufanikiwe. Wazazi hawaamini kama muda mwingine unaweza kufanikiwa huku, ila kwa kuwa kuna muda anaona kama mafanikio yanakuja, muda mwingine anakuwa hayaoni. Kwa mimi nilivyoenda kufanya ile jambo, nilipoona siku hiyo kuna msanii aliponipigia simu, dogo, mimi mtu fulani, mimi sikuamini, nikajua kama uongo.
Msanii gani?
Siwezi kumtaja. Kwa ni msanii mkubwa anajulikana na anaheshimika katika hii Tanzania.
Ni msanii mkubwa.
Kwa hiyo nikimtaja itakuja kwa mambo tofauti, kwa sababu nitamharibia biashara zake. Pia chengine nitakuwa yeye mwenyewe nimemkosea, kwa sababu wale ni watu wakubwa wanaweza kunifanyia mimi kitu kibaya. Kwa hiyo naogopa sana, ila kama mimi nilichokuwa nakiomba mimi sipo hivyo. Aliniita ni msanii mkubwa ana jina.
Huyo msanii mkubwa.
Aliniita, kuna hoteli moja inaitwa White Sandy. Nikaenda nimekutana naye pale, nikakaa naye, nilimwaga mama na baba, ila baba sasa hivi yupo kazini, angekuwepo baba yani ndo apendi kabisa, yani atamani hata sasa hivi mimi nifanye mambo ya sanaa. Kwa hiyo mimi nilipoenda pale nikaanza kuongea naye, brother vipi, nilikuwa yani na ile hulka namnyenyekea kusikiliza, kwa sababu nimeitwa na yeye.
Shauku ya kutaka kusikiliza na kuambia nini?
Nafika pale anaongea bana, dogo unaitwa nani? Mimi nikamwambia jina langu Razaki, ila jina la sanaa natumiaga Laza Mondi, kwa sababu watu wamenizoea hivyo, hata kwenye nyimbo zangu ndo ninavyotumia hivyo. Akasema basi sawa, unafanya hiyo sanaa gani ya kuimba na nini? Nikamwelezea bwana, mimi nafanya sanaa ya kuimba pia naigiza. Basi sawa. Kwa hiyo mimi bwana, nilichokuitia hapa mimi nilikuwa nataka nikumanage, upo tayari? Utatulia? Nikamwambia mimi brother nimehangaika muda mrefu, nishaenda kwenye matamasha mengi. Nashinda sana kwenye matamasha, narudi usiku siambuli kitu. Naweza nikaamka asubuhi natembea kwa mguu, naenda zangu Sinza kule, naenda ma studio. Yani Yaani hata kama wasanii wengine kama nilozoeana nao kama akina Tundamani, akina Misen Selector au ndio nilozoeana nao, wakija kuona nahisi washaona, wana zile comment, muda mwingine mtu anaweza kukuhisi tofauti wakati anakujua wewe ni haupo vile. Na sijakutana nao hadi leo. Kwa hiyo saa kwenye mazingira yale pale mtu anakaa naye tunapanga bwana tufanye hili jambo. Alafu yeye anakuja ananizunguka, baadaye ananipigia simu na njoo sehemu fulani, nakutana naye tena ananiletea mambo tofauti.
Yule yule msanii.
Yule yule msanii analetea mambo tofauti, na mimi siwezi kuamini ile jambo alivyonichukulia yeye. Mimi nilipoenda nilijua kweli tunafanya kazi.
Ilikuwaje sasa ni baada ya ulishangaa ama maki alivyokuita mara pili?
Alivyoniita mara pili aliniambia njoo sehemu fulani, mimi nikajua kuna jambo. Na kwa ajili yule ilikuwa ni klabu ile nilienda naye.
Ilikuwa hoteli tena.
Yaani so klabu ni disco, ni klabu tu, yani inaitwa ile jina lake limenitoka, ipo maeneo huko Kinondoni. Nilivyoenda naye pale tukakaa tunaongea ongea, watu wakawa wanashangaa, wale walikuwa wanamshangaa, vipi dogo hivi na hivi, nimekuita hapa bwana, kuna jambo hili na hili. Mimi leo nataka tuende zetu sehemu fulani, tukitoka hapo nataka urudi na mimi nyumbani tukatulie. Nikasema nyumbani kwako eh. Mimi nikasema hamna tabu, lakini sijawaga wazazi, labda niongee nao. Ah, sawa ongea nao, lakini ndo akanitafutia timing yani nijue labda mimi natamana ile jambo. Umeelewa? Akaja akanifungukia kwenye mambo ya utofauti kabisa. Yaani sikuamini alichokuwa ananiambia. Nikaona kwa mtu kweli mtoto wa kiume, yani huna tamaa, unahitaji ufike sehemu fulani, kwa sababu mimi naona vijana wengi wavyoharibika. Mimi kweli yani nilimjibu ovyo pale pale, nilimjibu ovyo. Nikamwambia brother, mimi nakuheshimu sana. Alafu mimi nilikuchukulia tofauti. Kama una nia ya kufanya kazi tufanye kazi, ila sio pesa zako utake kuniharibu mimi.
Ana pesa nyingi msanii.
Ni msanii mkubwa anaheshimika, nikikwambia anaheshimika si msanii wa kawaida, ambaye ni msanii mkubwa. Yani hata nikisema nimtaje yupo, yani yupo lebo gani, itakuwa da so vizuri.
Yupo kwenye lebo.
Yupo lebo, ni lebo kubwa sana.
Na lebo kubwa.
Yani ni msanii anaheshimika. Anaheshimika, yani nikikwambia anaheshimika, anaheshimika, wale Watanzania wanamheshimu. Na msanii huyo alishawahi kupata hadi tuzo. Kwa hiyo mimi nilipoona vile nikajua mimi tena hapa nishafanikiwa, kwa sababu nimehangaika muda mrefu. Nikasema da, nimeenda kuonesha kipaji pale, walikuwepo wasanii wengi, maana pale BSS tumefika wasanii 1500, wengine hata klipu zao hazijatumwa. Nikaona mimi bahati hata klipu yangu imetumwa, imetembea. Kwa hiyo aliponiita vile mimi alipokuja kuniambia hivyo alinivunja moyo sana. Sasa nikaa najiuliza kwani kuna wasanii wangapi ambao mimi na kipaji cha kuimba comedy, nikawa nafikiria wakina Dulivani. Wakina Dulivani wanaigiza, wale wanaigiza wanawake na wana maisha yao, kwani nao wanafanya hivyo? Nikawafikiria Joti ni balozi yule, na nikamfikiria kwa hiyo wanafanya hivyo, mbona wana maisha yao na wasoa hawapo hivyo? Kwa nini sisi tunarubunia au kisa naonekana mimi bado underground, kwa hiyo wanataka kuniharibu mapema? Nikaona hiyo haiwezekani. Nikarudi nyumbani nikaja kumuelezea mama kilichonikuta ipo hivi na hivi hivi na hivi. Akanambia bwana, yani sitaki tena kusikia mambo hayo. Yani sitaki tena kusikia mambo hayo ya sanaa ukifanya. Nikamwambia mama, mimi ile kipaji changu, ila mimi na akili sana. Akasema watu wengi wanaharibika kupitia hayo mambo. Akamwambia baba, baba yani ndo aligoma sana, kwa sababu baba yangu mimi dini nayo kidogo kaiweka mbele sana, kwa sababu ni mtu ustadhi anafanya mambo ya dua dua. Kwa hiyo kaweka mbele sana. Akanambia mimi sitaki tena, kama vipi wewe umeona huko umeshashindwa, njoo kazini pale unanisaidia unakaa. Mimi nikamwambia mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu nimepoteza muda mrefu kwenye sanaa. Mimi ninapoteza muda mrefu, nimehangaika. Kwa kuwa nimepoteza muda mrefu, sitaki kuishia njiani. Akanambia sawa, lakini nachohitaji uende kwa katafute vyombo vya habari, nenda huko kwenye mastesheni huko kaongee nao, waelezee vizuri ili utangaze wewe haupo vile, na mtu atakayekusumbua sisi tutamchukulia hatua mbaya.
Nani alikwambia hivyo?
Baba we, yeye ndo aliniambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaenda kutafuta tafuta media zingine huko mitaani, ila kwa kuwa kipato nilikuwa sina, wengine walikuwa wanataka hadi kipato. Nikaenda sehemu nyingine mtu ananipiga piga chenga, ila nikaona sawa, nikarudi mtaani. Ila nilishukuru sana blaza, umenisaidia sana kufikisha ujumbe wangu, kwa sababu hapa Tanzania wananiona kwa nimefikisha ujumbe wangu, hata washajua kabisa huyu mtu si wa aina hiyo, huyu ni mwigizaji. Bora mtu akiniita kwenye kazi aniite ni kazi.
Okay. So kwa hiyo ile siku na msanii mlizinguana kabisa mkaachana pale pale.
Tuliachana Tuliachana, mimi namba zake nikafuta. Mimi na namba za wasanii wengi, wengine wamesave namba zangu, wengine hawajasave namba zangu.
Kwa hiyo baada ya kuachana pale akasemaje?
Yeye aliniambia, wewe mimi nakwambia hii sanaa hujaijua, huwezi kufanikiwa kama unavyochukulia wewe. Yaani huwezi kufanikiwa, na sisi ndo tunajua hii sanaa ipoje. Bila mambo hayo watu wengi wanafanya mambo na kawaida. We kama unaenda uzunguka sana, utazunguka na mpaka utakoma. Huwezi kufanikiwa. Yaani mimi kama nipo, wewe huwezi kufanikiwa. Mimi nikaamini Yesu Mungu, naye hajaumba sanaa. Nikasema mimi nitaonesha uwezo wangu, kama Tanzania watanikubali, watanikubali. Kwa sababu kuna wasanii wengi nimeona wametoka chini huku wamekuja kwa kuta hao na wamewapita. Kwa sababu siwezi kukata tamaa, yeye ana hela sasa hivi, mimi sawa sina hela. Ila mimi na uwezo. Nishaandikia wasanii, mimi natunga filamu, natunga nyimbo, naimba, naigiza. Kwa hiyo mimi vile vitu navijua kiundani na kipaji, ila tu sina kipato. Kwa hiyo kama hata Mungu akijalia, akitokea mtu akitaka tufanye kazi, tufanye kazi, ila asije tena kwenye mambo hayo. Mimi sipo kwenye matamanio hayo, yani sipo kwenye kufanya mambo hayo kabisa. Cha kwanza mimi na mwanamke, japo sijamuoa, ila na mwanamke ana mimba yangu ambaye nategemea na mimi, yani namhudumia, napata hiko kidogo namhudumia. Kwa hiyo nahitaji nijenge familia na yeye ili mradi tukae mimi na mtoto wangu. Ila leo hivi mtoto wangu aje kukua aanze kusikia baba yake yupo hivi, hiyo na kwa picha gani? Inakuwa sio picha nzuri. Mimi sasa hivi nakosa amani huku mitaani nikipita, Lazamondi vipi? We mtoto ushakuwa sio hivyo. Watu wananitukana. Wengine tuanza tunakaa shikaji tunapiga story, wewe mambo yake ya ajabu huyo. Yaani mtu anaweza akakuingizia mada tu ili mradi akuvuruge. Lakini najua kitu gani mimi nakifanya ili mradi nifanikiwe. Nishaona wasanii wengi wamefanya hivyo wangapi, lakini si hawapo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nachukulia jambo la kawaida, lakini inaniuma ninapoona watu wananizungumzia vibaya, afu isitoshe ni wasanii wakubwa wanakuwa wanataka kunilaghai.
Okay. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho kilikusukuma utuite kama sisi The Dark kutoka Bongo5 TV kuweza kutoa hii statement kwa wananchi kwamba ikitokea tena mtu yote anataka ajaribu kutana namna yoyote utaweza kuchukua hatua zozote za kisheria
Yaani hiyo nitachukua hatua, na wazazi wangu wao wapo tayari, yani muda wowote watu wakirudia kutaka kunifanyia mimi vitu vibaya, yani watachukulia hatua mbaya, yani kivyo vyote, kwa sababu japo wao ni wasanii wakubwa, sijui wanajuana na watu, lakini sheria itafuata mkondo wake. Wazazi wangu wapo tayari, na wao ndo wameniambia wanataka na wao waongee, wa Tanzania wasikie, yani mimi sipo hivyo.
Okay. Pole sana Razak.
Asante sana basi.
Okay. Kwenye biashara zako, marafiki zako hawajalalamika, labda pia mchumba wako alivyosikia hizi habari?
Kuna washikaji zangu wengine wanaofanya nao sanaa, wao walichukulia kawaida sana, kwa sababu wao wenyewe ni watafutaji, wanafanya hivyo vitu, wanaona kawaida yani kwenye uigizaji ule kufanya kitu kile pale, kwa sababu wanaangalia wasanii wengi wanafanya. Kuna wasanii wakubwa walifanya, yani waimbaji wanafanya vitu vya ajabu, yani wanavaa mavazi ya ajabu, lakini watu hawachukulii vile, wanawatukana tu, lakini hawachukulii vile. Ila kwa waona vile washikaji zangu wakaniambia fresh, ila kuna washikaji zangu wasiofanya sanaa, hao ndio nakuwa mtihani sana. Wanakuwa wananichukulia tofauti, hata wengine wakawa wananitenga tenga hivyo, hawataki hata kuwa na mimi karibu. Wana, huyu mtoto katudhalilisha huyu. Na kwa vile, ila yani kiupande wa familia nao muda mwingine kuna watu hawana imani na mimi. Sasa wazazi wangu wanajua mimi sipo hivyo. Alafu nao maneno wanakuwa nasikia sikia kikaa huko, wewe mwanao muangalieni ule, inakuwa inawauma sana. Alafu mimi ndio maana nimewaita ili mradi watu wajue kabisa mimi sipo hivyo.
Na wasikutafute.
Na wasinitafute yani kwenye mambo hayo hata kidogo.
Nasikia pia akaunti yako ya Instagram umeiuza.
Akaunti yangu nimeiuza kwa sababu ilikuwa ndo nasumbuliwa sana kule. Ni akaunti ilikuwa kubwa tu, nimeiuza kutokana nimekuwa mambo hayo, na kuna blaza zangu mmoja anaishi na Malombosa anaitwa Faridi Mtupisi, ambaye tulikuwa wote mkubwana naye. Yeye yule pale ndo nikaongea naye, bwana blaza, kuna jambo hili na hili hapa, mimi nasumbuliwa hivi na hivi. Akaniambia dogo basi fresh, mimi sibani nikutafutie mteja. Akamtafuta DJ mmoja anaitwa Young Super, yupo Abudi FM kule. Tukaongea, nikamtumia akaunti, nikamtumia naye akanitumia hela, nikachukua, nikaamua nifanye mambo yangu mengine. Ye mwenyewe hata yule blaza alivyoonaga zile comment nini, aliona anasumbuliwa, akanipigia nayo namba yake, tunawasiliana na DJ. Akaniambia mdogo wangu, mimi nitakusaidia ukiwa na nyimbo zako leta, mimi nitasaidia kupiga. Ila yeye mwenyewe aliona vile vitu nasumbuliwa, hata yeye mwenyewe kama anaojiwa ameona sana vile vitu.
Ni DJ tu mkubwa huko Morogoro.
Okay. So unawaambiaje sasa vijana ambao pia huenda wanakutana na vitu kama hivi na tamaa yao kubwa, ushauki wao kubwa ni kwenda mbele, kwenda au kufanya vizuri kimuziki, lakini wanakutana na changamoto kama hizi, na wengi unakuta wanarubuniwa, labda wananyweshwa pombe, unakuta wako tayari huko kwenye mazingira kama hayo.
Ndio.
Unawaambiaje vijana ambao wanataka kutoka, lakini pia njia kama hizi zina vikwazo kama hivi vinawakuta, lakini akili ya ziada kutumia kuweza kukwepa mambo kama hayo,
Mi vijana wenzangu najua
sasa wenye tamaa, kwa sababu
wenye tamaa wapo wengi sana. Kwa hiyo mimi nachowahusia, unaweza ukafanya hayo mambo afu usifikie malengo. Alafu ukawa umemuuzi Mungu. Unajua tuwe tuna hofu na Mungu. Yaani tunafanya hizi sanaa, yani ishaambiwa sawa ila yani ukiweka kama hujaweka hofu na Mungu unaweza ukapotea. Tuangalie tu itafika, tutafanya hivi vitu, ila itafika stage tutakuja tutakufa. Tumejipanga na nini? Kwa hiyo mimi nachowahusia na ndugu zangu wasio na tamaa hizo, watapotea. Kwa kuwa watoto wa kiume kweli wanajiamini wa kiume, wapambane, si tumeumbiwa shida bwana. Kwa hiyo kama tutapata shida tupate hadi mwisho. Kama sijaandikiwa kutoka huko sitotoka. Kama nimeandikiwa Mungu atajalia mimi nitatoka. Kwa hiyo nao wapambane hadi mwisho wao, wajue bwana kama hapa wakishaona hii bwana mimi nimepoteza muda mrefu nishashindwa, bora atafute biashara ndogo ndogo afanye maisha yale yale. Kwa hiyo kuna muda utapata, kuna muda utakosa. Mungu ndo anayepanga. Ila ukiwa na tamaa ukisema msanii fulani kaniita akasema atanitoa, unapoteza.
okay.
Unapoteza sana. Yaani usiwe na tamaa hizo.
Pole sana Razak.
Asante sana bro.
Mtazamaji wa The Dark, kama alivyokuambia tuko huku Ilala na tumefika kabisa nyumbani kuna Razak na tumekutana na Razak, lakini pia mama yake tunaye. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hii, lakini pia yeye anapokea usumbufu gani kutoka kwa marafiki zake, wanawake wenzake. Bila shaka kama sasa hivi unajua dunia ni utandawazi, unaweza ukawa umekaa nyumbani unatumia ujumbe ambao huenda sio mzuri sana kwa mtoto wako, na mama kama mama ni mzazi na ni kila kitu unajua. Kwa kwenye hatua hii yeye ana lipi la kusema?
Ndio hivyo.
Okay, mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Kijakazi Zege.
Mama.
Mimi mama kama mama.
Asante sana mama.
Tena mzazi, sio mama mdogo wala mkubwa.
Kama nilivyokuambia tutakuwa na mama Razaki hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mzima.
Safi, poleni sana kwa usumbufu.
Asante.
Okay. Razaki mwanao alinipigia simu kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Ni kitu ambacho kwa tamaduni za Watanzania hakiruhusiwi kabisa, lakini pia kwa mzazi kama wewe, hizi taarifa kuhusiana na mwanao mpaka imefikia hatua hiyo, alikuambia au wewe ulisikiaje?
Mwanangu aliniambia. Aliniambia mimi kama mama yake. Na aliniambia kwa sababu kwanza mambo yameenea kwenye mtandao. Akanifuata akaniambia. Nikamwambia mwanangu usichukulie hivyo, achana navyo. Tuache. Mara ya kwanza. Akaja tena akaniambia mara ya pili, mama mbona vinazidi? Nikamwambia baba, niache mimi. Mimi nikafuatilia kwenye mtandao kweli, nikaona. Nikasema mwanangu niache kama nilivyo, ila mimi kama mimi. Roho iliniuma sana. Mimi mwanangu sijamzaa mwanamke. Mwanangu nimemzaa mwanaume kama mwanaume. Kama wanaume wengine wote. Mwanangu sio mwanamke. Ila ile ni tasnia tu.
Sanaa.
Yeye anafanya mambo yake. Na mimi mwenyewe nalizika, sio kama siliziki anavyofanya, lakini kilichofanyika hicho mimi sijalizika. Nimeumia. Nikasema da, mimi nimezaa mtoto wa kiume wa kike. Sijawahi kuzaa mtoto wa kiume wa kike. Roho iliniuma. Nikamwambia mwanangu, kaza. Kaa hivyo hivyo, usimjibu mtu, usitusiane na mtu. Jivumilie. Akanielewa. Hiyo siku ndo ikaja sijui ndo rafiki yake sijui ni nani akaja akamtumia message, mimi mwenyewe ndo nimeisoma. Simu nilikuwa nayo mimi. Iliniuma. Nikasema
Akamtumia message kumlaumu ama?
ndo akamwambia nimeona message nani kwenye Zako si wewe hapo, si dada, si nikamwambia mimi hapa nilimjibu yule mkaka. Nikamwambia mwanangu sio dada, nimemzaa mtoto wa kiume kama mwanaume. Sijamzaa mtoto wa mwanaume kama mwanamke. Kwa hiyo naomba niachie na mwanangu, kama atakuwa ni mwanamke basi Mungu ndo atajua. Lakini mimi nimemzaa mtoto wa kiume kama mwanaume, na muamini mimi nimemzaa mwanaume. Na kama naamini nimemzaa mwanaume, ana mwanamke, sio kama mwanamke, ana mke wake. Bado hajamuoa. Ana mimba yake na tunatarajia kupata mtoto. Labda tusingizie basi.
Sasa taarifa zimeenda mbali zaidi kwamba pia kuna msanii ambaye alikuwa anamrubuni, lakini pia yupo kwenye sanaa ya mziki. Unahisi yuko sehemu salama?
Huyu ama huyo msanii.
Huyu wasanii kama hawa ambao wanachipukia na wewe ni mzazi,
Huyo msanii hata mimi namjua. Sio kama simjui, namjua na nishawahi kuongea naye. Lakini mwanangu kama mwanangu
wewe ulimpigia simu ama uliongea naye vipi?
niliongea kupitia simu ya alivyompigia na mimi nikaongea
Baada ya hilo jambo kutokea,
naye.
akasemaje sasa?
Si ndio hivyo tena shiti zao, shiti si unajua wakubwa, wao wakubwa, hao watoto. Mimi nikachukulia hizo shiti zao za kawaida, nikaachana nao. Nikamwambia kama wewe unamchukulia mwanangu ndio hivyo fresh. Akasema mimi mama simchukulii hivyo, sio hivi na hivi. Ila ndio kwa sababu nimeona kwenye mtandao. Nikamwambia niambie kama wewe ulivyonipigia simu, niambie kama unavyochukulia wewe. Akasema mama, mimi sijachukulia chochote, ila mimi nimeona tu nimetaarifu. Nikamwambia
Sasa wewe kama mzazi na huyu ni kijana wako, umemruhusu aingie kwenye tasnia ya sanaa, lakini kuna changamoto kama hizo ambazo ameweza kukutana nazo. Kwake unamwambia nini katika hii safari ambayo ni nzito, lakini pia wewe umeshiriki kumwambia unahitaji kuongea na mwandishi, ndugu mwandishi, hili kuweza kukanusha hili na kukataza kabisa lisiendelee.
huyu kama mwanangu, mimi usanii naupenda. Mimi mwenyewe mimi napenda kuwa msanii vile vile, sema sijawahi. Yeye kama yupo msanii mimi nampenda mwanangu awe msanii. Lakini siwezi kumwambia labda ukatishe malengo yako haya hapa, urudi huku, usiende huku. Hiyo sijawahi. Na siwezi kuwahi. Namtaka mwanangu aendelee mbele na mimi awe kama wao. Umenielewa? Namtaka mwanangu awe kama wao. Leo kesho namtaka mwanangu awe kama wao. Lakini mwanangu sio kama wanavyomfikiria. Sitaki mie hizo habari, yani sizipendi, sizitaki. Na kama ningekuwa na uwezo, ningesimama hata barazani hapo, nikaongea, hata kutusi ningetusi. Mwanangu sio mchoko. Mwanangu mwanaume kama nilivyomzaa mwanaume, mtoto wa kiume, sio mwanamke. Wanawake nimewazaa na mwanaume nimemzaa. Kwa hiyo wanawake wapo na mwanaume kama huyu yupo. Mimi mwanangu sio mwanamke.
Sasa una wito gani sasa kwa Watanzania, lakini pia hawa ambao wanasambaza ujumbe huu kwa mtazamo tofauti, kwa sababu jambo alilofanya alikuwa baya kisanaa, kwa sababu tumeona watu wanaigiza hivyo, lakini bado wanaendelea na familia zao, wameoa na watoto. Sasa una wito gani kwa Watanzania?
Mimi kama mimi napenda niwaambie. Sijui hata niwaambie nini, nimeshachoka.
Mwambie sipendi kumuita mwanangu nani shoga.
Yaani mimi
Sipendi mwanangu amwite shoga.
nipende niwaambie kwa mfano, wao binadamu na mimi binadamu, kama wa kiume na wa kike wote tunazaa, basi tusiangaliana tofauti kama hizo za kibinafsi. Maana kuna tofauti za kisheria zipo, ambao mimi nikisema nimeenda kujifungua, nijifungua mtoto wa kike na huyu wa kiume. Lakini sasa mbona mwanangu wa kiume anageuka kuwa wa kike? Inakuja wapi? Kwa hiyo mimi sipendi wanidiscuss kuhusu mtoto wangu. Mtoto wangu mimi sio mwanamke. Mtoto wangu wa kiume.
Nalijali kabisa.
Maana unakaribia kupata mjukuu.
Nakaribia kupata mjukuu. Kwa maana mwanangu sio mwanamke. Wanawake wapo na nao wajukuu. Lakini huyu ni mwanaume, natarajia kupata mjukuu. Sababu huyu ni mdogo wa mwisho. Kwa hiyo mimi nawaambia wasifanye kuwa discuss watoto wenzao wakati wa kwao wanawaangalia hao wanafanya mambo yao. Mimi sitaki. Usimwone huyu mwanangu mimi naongelea habari hizo. Wapo watoto wao wapo vibaya zaidi ya watoto wa wenzao. Kwa hiyo wao kwanza warekebishe watoto wao, afu tena waangalie na watoto wenzao. Mimi mtoto wangu nimemrekebisha, ila wao warekebishe watoto wao, afu tena waje warekebishe watoto wa wenzao. Mimi mwanangu mwanaume, sio mwanamke. Anaitwa Abdul Razak, mwanangu, mtoto wa kiume, sio mwanamke. Aitwa Adija, aitwe Asha, aitwa Abdul Razak.